Yo, Steve K ndiye alimleta kwa game. Oh, Steve K ndio giant. Sijui Steve K ni nani, sijui kuna nini. Guys, hebu tufanye hivi, tukue tu realistic. Hii mambo ya Richie aliongea facts na akawaambia ukweli. But some of us tunaona like anatudanganya. Tumekuwa tukiona mashow mingi sana ndogo ndogo ambazo wasanii wetu wanafanya nini? Wanaingia, wanalipwa 5000, mwingine hata 3000, mwingine hata anakuja anasema mi bora mnibaie kinywaji, na anakuja kuperform. I think mmeona hizo show. Mmekuwa mkiona wasanii wengi sana specifically kutoka Bungoma County pale town wakitembea tembea akifanya nini, yani like Ari alikuwa anasema kuna ile standard ya msanii anafaa kujiweka. Msanii hafai kutokelezea tu anyhow anywhere jiwekeni kwa hiyo standard. Nimeona msanii fulani Bungoma akisema oh, wasanii wa Jaluo akina Prince wanaunganisha watu. Niambie ni show gani ya Prince amekuja akaperform less than 30,000. Actually hata saa hii anaenda na 300,000. But sisi tunataka tuungane, like tunasema kuungana, na kuna mtu mahali anaenda kuchukua show na 15,000, 10,000, show ambayo imekataliwa na mtu labda ameitisha 50,000. Then mnasema oh, mwingine ako na wivu, mwingine ako na nini, eh? Umeona Ofweneke akicomplain jana pia of the same thing. Nimekuwa nikiona show mingi sana, mtu anaweka show hivi, unaona msanii mwingine ama wasanii wengine kutoka Bungoma wameweka show hapa, mwingine ameweka show lini, every weekend wanaweka show, yani bila plan. Strategy. Hatuwezi kaa chini tusikize fulani fulani. Mimi nimekuwa nikifuatilia Richie, nimekuwa nikiangalia nini zake, post zake. Hajaanza kuongea leo, ni vile tu aliongea sasa verbally wakati alipigiwa na Ainea. But amekuwa akipost kwa mtandao zake akisema wasanii kutoka Western kindly tukuwe marafiki na kitabu na tukuwe marafiki na kalamu. Then we sit down, we be creative. Sijui kama mnanipata. Cause mimi nikiangalia, ukiniambia ni differentiate ngoma za Harry na zile ngoma zenye nimekuwa nikisikiza kutoka BJ, utapata msee anaenda anaimba ngoma karibu tano na ngoma zenyewe ni same message. Unaona? Ni maneno tu ametwist kidogo tu, kidogo tu, si sana, lakini message ni same. So Harry akiongelea hiyo, mnaanza matusi, mnaanza kusema oh nini, ameletwa na nani bro? Ameletwa na nani? Lini? Wewe unajua Harry alianza kuimba lini? Eh? Mbona hakuwa analetwa kitambo? Ukiangalia saa hii kwa wasanii wa Western, Harry ameingia kwa game juzi. Na huyo mtu ambaye mnasema amemleta, video yake ukiangalia saa hii iko na 5 million na iko almost 7 years ama 8 years, 5 million. Harry yake iko na 3 or 4 years, iko na 7 million. Huyo mwenye mnasema amemleta, video yake ya pili iko 700,000. Harry video yake ya pili iko 1.2 million. Tukiweka top 5 peke yake, top 5 songs za Harry zimepiga. Harry saa hii anapiga international. Harry anatafuta exposure, anaenda anatembea, like unaona, anajiweka ile class at least. Angalia wasanii wa Jaluo. Nyinyi mnasema mnataka tukue kama Wajaluo. Sijui kama mnaangalia hizo standards. Nani ameona Harry Richie kwa street? Na ameona sio Harry Richie, umeona yeah, actually hata Harry Richie mwenyewe umemwona kwa street mara ngapi akipiga piga mapicha na wasee nini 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 nini.
Umeona huyu Prince Indah, mnasema Prince Indah. Umemwona mara ngapi kwa street? Ama ushaimuona tu? Kama ushaimuona tu kwa street hivi, niambie. Na unipostie hapo chini. Umeona kina Emma Jalamo mara ngapi? Wacha hata Emma Jalamo, kuna huyo Papa T, umemuona mara ngapi? Lakini sisi tukiambiwa tunakataa. Wajaluo wana promote hadi msee wao wa kushona manguo. But Ari akisema wasee wasanii nafaa tukue neat, tuvae nini, tununue, tu spend, tu invest. Wasee wanampiga vita. Mnaongea. After kuongea, Ofweneke amecancel show yake. Kisa na maana, mmekuja mkaeka crusades. Acha niziite crusades vile mmekataa. Mmeka crusades of which nyinyi mnataka kufinya hizo show zingine ambazo watu wanataka zikuwe kubwa, zifikie ile level ya Wajaluo mnataka zifikie, nyinyi mnazifinya chini. Na still mnakuja kucomplain, oh nini, oh nini. Guys, let's be realistic. Tupige music, tusikize. Sikiza msee, eh? Hata kama umpendi ama hata kama unaona naongea mbaya. Ari aliongea, yes, kuna vitu zingine anaweza sema alivuka mpaka kidogo, lakini wanasemanga hata kwa pastor sifuate matendo yake, sikiza neno lake, si ndio? Ukisikiza neno lake utafika far, utachange. Kama anadanganya, ngoja utaona wasanii watatu wenye atatoa ngoma za hizo za Kibukusu, then compare na zenye zimetoka last, niambie tofauti iko wapi kwa hizo message. Niambie tu tofauti iko wapi kwa hizo message. So mwache kujaji mtu, oh nini, kaeni chini guys, kaeni chini, kaeni chini muandike muziki, kaeni chini mstrategize. Dunia inaendelea kusonga, so we are coming up with something else. Unaona vitu ambazo ni different, sio kila siku tunaishi kwa zile vitu tumekuwa ndani kutoka kitambo. Tubadilishe, tuingie kwa nini, tubadilishe industry, tubadilishe muziki, tusikize wasee wakiongea. Tusikuje kutuambia oh fulani ako na muziki kali kuliko na mtu mwenye unasema anaimba vitu same guys. Oh, anaongea vibaya kwa wasanii, akumbuke mahali ametoka. Oh, yeye sijui ni mfupi kama nini, sijui yeye nini, wewe huwezi nishinda. Bwana bro, sikiza message. Wacha kutoa ngoma same kila siku na unakuja kutuambia hapa oh, hata wewe hata unijui, labda umenisikia. Guys, hiyo kitu nimeangalia imeniudhi na bado itatuhaunt kama hatutajipanga vizuri, itatuhaunt. It's high time tuachane na hizi show za clubs. Tuko na strategy. Mtu akipanga show tumsupport. Mtu akisema kitu ikue hivi, akisema hivi tunafaa tuende hivi, tusimpige vita, tunataka tubaki pale ambapo tuko, si ndio? Na kwa saa hii wacha niwaambie, na kwa miaka zinakuja huku mbele, I will always remain the giant of Western. Kama nadanganya, peni 1 year. Save hii post.